Msimbazi Simba wakiwa wapo kule Singida, uwanja wa Airtel, mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Ni kipi ambacho wanasimba wanazungumza kuelekea mchezo huo? Nikasema si haba kama kabla mzee Kamwe hajaondoka kuelekea Singida, nipate maoni yake kulingana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini Young Africans ni kama bado wanagomea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambao wanatakiwa kusafiri kuelekea Tabora na mpaka hivi sasa hawajafunga safari. Hii imekaaje? Nikasema niongee na mzee Kamwe kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara. Mzee Kamwe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Swamu ni kama imekaba hivi, jua limekuwa kali Dar es Salaam.
Kila kitu kina wakati wake. Ila naona somo mwaka huu sio ngumu sababu jua sio kali sana.
Kidogo hali ya hewa Dar es Salaam
Inaruhusu safari ya kufunga, haijasumbua sana.
Wewe unajiuliza bado upo Dar es Salaam, si Singida.
Safari yetu tunaanza jioni saa 12 na wekundu wa Terminal. Yeah.
Naianzia safari hapa.
Tunaanzia safari Ubungo pale, Mungu akijalia kesho mpaka saa 5 tumefika nani Singida. Baada ya mechi jioni tunalala usiku mmoja, kesho yake tunaanza safari. Tutaishia Babati kwa ajili ya mapumziko. Nataka tufanye tour kidogo pale Babati, sababu sasa hivi Terminal tunaamua kujitanua. Nataka tuongeze na biashara za mambo ya tour kidogo ili tuweze kujiridhisha tukiwa safari.
Sawa mzee Kamwe, tuanzie hapo hapo. Msemaji wenu Ahmed Ally jana alizungumza na akasema Singida Black Stars wapo kwa ajili ya kuiharibia Simba. Hii kauli ya msemaji wenu imekaje na mkiwa mnaenda kucheza na Singida kesho?
Mimi nirekebishe kidogo. Hawako kwa ajili ya kuiharibia Simba. Wako tayari kwa ajili ya kucheza na Simba. Lakini hawako tayari kucheza na Yanga. Yeah. Sababu unajua nikisema kuiharibia, yani ni kwamba tunataka favor fulani kutoka kwao, hapana. Ila wale wameamua kutoa favor yoyote kwa namna yote kwa ile timu yao, ndugu yao, lakini wako tayari kucheza na Simba. Kwa maana hiyo tunategemea kesho tupate mchezo wenye upinzani, mchezo wenye uimara, mchezo wenye burudani, na ndio mchezo kwa mimi kama mimi mawazo yangu, ndio mchezo unaohitajika. Sio tushinde kwa kupishwa, tushinde kwa miguu yetu, kwa nguvu zetu. Na kitokea kufungwa pia tufungwe kwa miguu yetu, kwa nguvu zetu. Na tukitokea kutoka draw pia tutoke draw kwa miguu yetu na nguvu zetu. Lakini tusishinde kwa magoli kuanzia 1 mpaka 7 kwa sababu kwa ajili kwa huku tukiwa tunapishwa ili tushinde. Hapana. Hii mimi nasema kesho Singida ndio wanacheza mpira.
Umezungumzia kwamba wapo tayari kucheza na Simba na si kwa Young Africans. Pengine ni kweli mechi za Simba na Singida kunakuwa na nguvu kwa viongozi wengine kwa sababu wameidiwa hela nyingi sana kwenye mchezo wa kesho, lakini kwa Young Africans hatukuona hizi hali.
Hivi ndio vitu ambavyo hata viongozi wa chama cha soka natumaini wanaviona, lakini kwa kuwa nahisi nao labda kuna kitu wanachofaidika nacho, ndio maana hawataki kuchukua hatua yeyote. Lakini lazima mujiulize, why Simba? Why Yanga? Kwa Yanga laini, kwa Simba spana. Kwa nini?
Question mark. Tunajiuliza
Tunajiuliza kwa nini? Lakini kwa kuwa wenye mpira wao wamegoma kujiuliza, wacha sisi tukapambane. Takapoishia ndio hapo hapo. Yeah.
Unaamini ni kweli safari ya Simba hadi kuubeba ubingwa anakuwa na vikwazo vingi sana, vizingiti vingi sana kwa baadhi ya timu ambazo anacheza nazo?
Yaani kitu ambacho Simba wanakifanya ni funzo kwa mpira wa Tanzania. Lakini watu hawataki kuelewa. Wenzetu wanacheza michezo ya Simba kwa gharama yoyote kupitia kwa mpaka timu nyingine. Lakini sisi tumeacha mpira uchezwe. Sisi tunaacha mpira uchezwe. Atakayefungwa afungwe, atakayetoka draw atoke draw, atakayeshinda ashinde. Lakini wenzetu wanahakikisha kwamba Simba haiwezi kupata mafanikio. Lakini ndipo mahali wanazidi kutuimarisha. Yaani tunaendelea kuimarika kwa hii mikingamo tunayokutana nayo katikati.
Pengine sasa hii inakuwa na afya gani kwenye mpira wetu wa Tanzania, hasa tukimulika hii mechi ya Singida Black Stars na wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa sababu nimemsikia hata msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza akisema kwamba wamepoteza mechi na Yanga kwenye uwanja wao ule ule wa Airtel, wanaenda kucheza na mechi ya Simba, na akasema kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi, wanakwenda kushuhudia burudani kesho.
Lazima aongee, ana haki ya kuongea, sababu anajua kinachoendelea, anajua asemalo na anajua atendalo. Kwa hiyo hata akisema kwamba kesho ni burudani na mpira wenye maana, mimi sikatai. Anajua kwamba kweli kesho anakwenda kucheza mpira kwa ajili ya kuhakikisha mmoja anakwama. Lakini sisi hatuko kwa ajili ya kukwamishana, sisi tuko kwa ajili ya kucheza mpira. Tukishinda ni sehemu ya mpira, tukishindwa ni sehemu ya mpira, na tukitoka draw ni sehemu ya mpira. Yeah.
Kuna ile kauli kwamba upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu inaendelea kutuasili na kuna baadhi ya mechi kuna timu zinafaidika kwa upangaji wa matokeo.
Hicho kitu kipo, lakini kwa kweli wenye mamlaka zao hawataki kukifuatilia. Hatuwezi kusema kwamba kipo. Tukisema kipo, tutatakiwa tutoe ushahidi kwenye mamlaka. Maana zinatakiwa mamlaka wenyewe ndio wakione. Lakini ngoja twende, mwisho wa siku ukifika ndipo watakapojua kwamba hichi kitu kipo ama hakipo. Lakini viashiria ni vikubwa, ni vikubwa, ni vikubwa mno Vya upangaji wa matokeo.
Vya upangaji wa matokeo.
Viashiria ni vikubwa sana. Lakini kwa kwenye mamlaka wenyewe hawajathibitisha kwamba kuna viashiria, basi unajua kwamba umekula rushwa mpaka ukamatwe na rushwa. Kwa hiyo basi tuache kama ilivyo.
Ahadi na wa motivate vipi Singida kuonyesha ugumu kwenye mchezo wa kesho ambao wamewekewa?
Sijaelewa swali lako.
Yaani kwamba ahadi ya Singida Black Stars ina umotivate vipi huu mchezo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuona ni kwa namna gani wanamfunga Simba na kupata alama tatu?
Mechi ya kesho na nia wa Singida ndio mechi yao, na ahadi za Singida walizozitoa kwa ajili ya timu yao sio za uongo, hizo ni za ukweli. Kwenye mechi ya Yanga ulisikia hadi?
Hakuna ahadi.
Ulisikia hadi? Kwani Yanga ni timu ndogo?
Yanga ni miongoni mwa timu kubwa.
Tena sio miongoni. Wanajinasibu kwamba ni wakubwa kuliko hata Simba.
Sahihi.
Lakini ulisikia kuna ahadi yoyote ya Yanga ya Singida kwamba mkiifunga Yanga tutawapatieni kiasi fulani?
Hapana.
Lakini kwa nini imekuwa ni kwa Simba? Huo ndio mpira wa Tanzania. Ukiuchunguza sana unaweza usiende mpirani, ukiuchunguza sana unaweza usitumie gharama zako, na ukiuchunguza sana hata kama una akili utakuwa kichana, hata kama una kichaa utakuwa na akili. Lakini kwa sisi watu wenye akili zetu, ukiniuliza sasa hivi hii ligi ya Tanzania mwenye faida nani? Mimi nitakwambia ligi ya Tanzania mwenye faida ni Simba.
Mwenye faida ni Simba.
Ni Simba.
Kwa nini umeamua kutumia hii kauli?
Kwa sababu Simba inapambana na mikiki mikiki mingi sana, kiasi ambapo hata ikitoka kimataifa inakuwa ni Simba iliyo imara.
Unamaanisha ushindani, anakutana na ushindani hasa.
Nakutana na ushindani wa kweli ambao ushindani unatusaidia sisi kusonga mbele. Kama mwaka huu tumefeli, lakini timu zilizokuwa zimepangwa na Simba mpaka leo haziamini macho wala masikio kwamba nini kimetokea kwa upande wa Simba, lakini tumefeli kwa upumbavu wetu wenyewe. Lakini wenzetu mpaka awali kabisa walikuwa na pointi ngapi? Pointi 5. Zilisonga mbele, zikusonga mbele? Hazikusonga mbele.
Hazikusonga mbele.
Kwa nini? Wakuwafanya zilifika 8.
Zilifika 8 of course.
Zilifika 8. Kwa nini hawakusonga mbele mapema? Wale watu wanaoambiwa subirini tupite hawakuwepo. Na wao kwa kuwa wameshazoea baada ya muda fulani wanahitaji kusema subiri tupite, hicho kitu kilichohukumu. Kwa hiyo athari ya ligi ipo kwa hichi kinachoendelea, lakini sio kwa Simba.
Sasa mzee, kama ukiangalia timu yako msimu huu na namna ambavyo wachezaji wanacheza, sajili mlizozipata msimu huu, dirisha hili dogo, unaona kabisa ni Simba ambayo kila mechi inakupa burudani ile ambayo unahitaji.
Simba bado haijaimarika, japo tunacheza tunapata matokeo. Unajua mashabiki wa mpira wana tabia ya kusahau shida. Yaani ukimtesa leo, kesho ukimpa raha, anasahau kwamba jana alikuwa ana shida. Na hisi kama tumesahau kwamba tulikuwa tuna shida siku mbili tatu chache zilizopita. Lakini Simba ya asali bado. Simba ya asali bado. Bado Simba inatengenezwa itakayokuwa Simba ya asali. Lakini Simba ya asali mpaka sasa hivi kwa kweli.
Na ukiangalia unaona mwanga kabisa ile Simba inakuja ya asali.
Ya, Simba ya asali inakuja. Simba ya asali inakuja, lakini bado haijafikia.
Unasifiwa kwamba amefanya sajili nzuri sana, mchezaji mmoja mmoja performance.
Na ndio maana panahitajika pawe na muunganiko tu, lakini usajili wa Simba umekuwa ni wa dirisha la pili umetulia. Kinahitajika ni muunganiko. Umesikia sasa Mangungu akitajwa tena?
Hapana, kumetulia hivi sasa.
Umesikia sasa Mangungu atajwa tena? Ndio maana nasema mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wanasahau shida zao siku moja. Sawa. Sasa hivi Mangungu amepumzika kwa sababu kilichokuwa kinahitajika kwenye Simba ndicho kinachopatikana. Yaani mashabiki wanataka ushindi. Nyinyi mmekula hela zenu huko, hamjakula hela zenu huko, nyinyi mtajua wenyewe. Lakini hela mule na ushindi pia mchukue, shabiki utamsikia.
Mzee, kama ukiangalia wachezaji ambao wameingia msimu huu, ni mchezaji gani ambaye ukimwangalia unasema nafurahi sana anavyocheza?
Da, ni wengi, lakini Gueye apewe maua yake.
Libasi.
Libasse Gueye apewe maua yake. Hao wengine bado wana mambo mengi mguuni, lakini Libasse Gueye apewe maua yake.
Ndio ambaye anakupagawisha sana mpaka hivi sasa.
Yule ananipagawisha zaidi kuliko wachezaji wengine wote, japo wote ni bora.
Unafikiri nini cha tofauti na wachezaji wengine ambao wapo?
Kwanza amekuwa ni mtu anayejua mbinu, anayejua kuifungua beki, anayejua atoe pasi wakati gani, na anayejua apige shuti wakati gani. Hao wengine bado wana mambo mengi, mtu akishika mpira anataka ile anayanaye.